Alhamdulillahi rabbil alamin. Salli allahumma ala dalili ilayka fil layli al-alyal والماسك من أسبابك بحبل الشرف الأطول والناصع الخصب على والناصب الخصب في ذروة الكاهل الأعبل والثابت القدم على زحاليفها في الزمن الأول. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد بدر البدور وباب الفرج والسرور دعوة أبيه إبراهيم ومظهر كرم الرب الكريم ذي المدد المضاف على أهل وداده والعلم المشهور لدى أهل إسعاده. ألف الألفة التي ألف الله بها بين القلوب المتنافرة وباء البركة التي عمت بالخيرات المتكاثرة وعلى آله وصحبه وذريته وأهل بيته وسلم تسليما كثيرا به نسلم من كل ما نخاف يا لطيف الألطاف. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول ويتبعون أحسنه. عشاق رسول الله، baada ya kutanguliza kumuhimidi Rabbul Izzati wal Jalal na kumtakia ziada ya rahma mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bila shaka kikazi hichi ni moja ya vikazi vinavyoitwa Rawdhatan min Riyadhil Janna, ni kiwanja miongoni mwa viwanja vya peponi. Hiki ni kikazi cha kuadhimisha mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini pia kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia kushukuru na kukumbuka neema ambayo ametuneemesha Allah ya kutuletea mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na hivyo alhamdulillah tumekusanyika hapa tukiwa pia tuna mkubwa wetu kadhi wa mkoa na shekhe wa wilaya hii pamoja na wazee wetu wakina Mzee Isa Mkopa, Imamul Masjid, mzee wa nidhamu, na yuko tayari kutetea heshima ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, pamoja na mashekhe wengine ambao wapo hapa na maustadhi na wanafunzi. Ndugu zangu Waislamu, punde tu tumemsikia hapa imamu wa Masjidi Taqwa namna akizungumzia habari ya mapenzi ya kumpenda Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na akasema hapa sasa namkaribisha ndugu yangu naye aweze kueleza kitu kuhusu mtume. Ndugu zangu Waislamu, maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yalikuwepo tangia muda mrefu sana, bali hata maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama walifanya maulidi, japo haikuwa katika sura kama hii, lakini zinafanana sura zake. Yale yanayosema kwamba haya maulidi hayakuwepo katika kipindi cha maswahaba, maneno haya ni maneno ya watu wenye uchache wa elimu, Hawajaenda dipu katika ilmu ya dini, katika ilmu ya hadithi, wameshika misimamo tu basi hiyo walioshikilia. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awape fahamu, waelewe zaidi na wajue zaidi wanachokifanya na wanayosema. Lakini maulidi ya Mtume maswahaba waliyafanya kwa ushahidi. We kazi yako ni kutulia vizuri, maana unapotaka kusikiliza darsa kichwa chako kitulie, isije ukasema lisilosemwa au ukaelewa vibaya. Ushahidi unapatikana wapi? Ushahidi unapatikana katika hadithi iliyopokelewa na zaidi ya mwanachuoni mmoja wa hadithi. Amepokea Imam Muslim, ipo katika Sahihi Muslim, na wengine wengi wanaelezea namna walivyokaadhimisha masahaba wa Mtume Muhammad neema ya kuzaliwa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwamba mtume wa Allah kharaja ala halqati, alitoka kwenye kundi, yani min ashabi, kundi lilatokamana na wale masahaba wake, wale masahaba bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Faqal, bwana mtume akasema, ma ajlasakum, nini kilichokukalisheni hapa? Maana wale masahaba walikuwa wamekaa, na mfano kama huu aliufanya Muawiya katika riwaya nyingine, alichokifanya mtume Muawiya nacho alikisema, alikifanya na akawaeleza sababu ya kufanya kwamba alifanya hayo kwa sababu ya kufuata vile alivyokasema Mtume Muhammad alipowauliza maswahaba katika siku ile. Sasa mtume anawauliza maswahaba, ma ajlasakum, ni kipi ambacho kimekukalisheni? Mmekaa hapa kundi, mnafanya nini? Kitu gani? Qalu, wale maswahaba wakasema, jalasna nad'u Allah, tumekaa tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, wa nahmaduhu, na tunamshukuru Allah. Walikusanyika. Maana katika jumla ya mambo ambayo wanayoyakataa hawa wasiompenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni kukusanyika. Hawa masahaba wasema tu tumekusanyika kwa ajili ya kumwomba Allah na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, ala ma hadana lidinihi, juu ya yale ambayo ametuongoa kwenye dini yake ya Uislamu. Tunashukuru bwana. Jambo la Uislamu si jambo dogo, jambo kubwa sana. Kwa hilo tunashukuru. Kwa hiyo wakasema maswahaba, wamanna alaina bika, na kile ambacho ametuneemesha nacho Mwenyezi Mungu sisi kwa sababu yako. Yani Allah ametuneemesha sisi kwa sababu yako wewe mtume. Ala wamanna alaina bika, na ametuneemesha Allah sisi kwa ajili yako wewe mtume. Kwa hiyo tumekusanyika kwa ajili ya neema ya uwepo wako wewe mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na kule kwenye Qur'ani Allah anasema laqad manna Allahu ala almu'minin, hakika amewaneemesha Mwenyezi Mungu waumini, idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim, pale ambapo amewaletea mtume anayetokamana na wao, ni mwanadamu kama wao, yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu la fi dalalin mubin. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Hii ni aya iliyokuwepo katika surati Al-Imran, sura ya 3. Kwa hiyo imekuja laqad manna, lugha ni ile ile, hakika amewaneemesha waumini. Laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim, pindi alipowapelekea wao mjumbe anayetokamana na wao ambaye ni nani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na maswahaba siku ile wanamjibu mtume, wanasema wamanna alayhi alaina bika, na ametuneemesha Allah kwa uwepo wako wewe Mtume. Qala, Bwana Mtume akasema, Allahu ma ajlasakum illa dhalika. Anaapa Bwana Mtume anaapa, wallahi namwapia Mwenyezi Mungu, yani hakuna kilichokukalisheni ila ni hilo tu la kumwomba Allah na kumshukuru kwa kule katika dini yake ya Uislamu na kule kunileta mimi kuwa ni neema kwenu, ndio hilo tu. Masahaba qalu, wakasema, wakaapa kwamba wallahi Allahu, tunamwapia Mwenyezi Mungu hakuna jengine isipokuwa lililotukalisha isipokuwa ni kwa ajili ya jambo hilo. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, ama inni lam astahlifukum, ama hakika yangu mimi sijakuwapizeni tuhumatan lakum, kwa kukutuhumuni. Hapana. Yani hii kuapa huku si kwamba na kuwapizeni, la, hapana. Wa innama atani Jibrilu alayhi salam, hakika si vinginevyo kanijia mimi Jibrilu alayhi salam, fa akhbarani, basi Jibrilu alayhi salam, malaika huyu malaku ambaye ni mkubwa kabisa, amenieleza kuwa anna Allaha azza wa jalla, kwamba hakika ya Allah azza mwenye nguvu na amewashinda maadui yake, wa jalla, na ametukuka, yubahi bikumu almalaika, kanieleza kwamba anajifakharisheni Mwenyezi Mungu kwenu kwa malaika. Yani hichi kitendo mlichokifanya hichi cha kukaa mkawa mmekaa kwa ajili ya kumwomba Allah, kumshukuru juu ya dini yake Uislamu, na kwa sababu ya kuletewa nyinyi neema ya kuwepo mimi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Maneno haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na ni hadithi ambayo imepokelewa na zaidi ya wanachuoni wa hadithi wale, zaidi ya mmoja akiwemo al-Imamu Muslim. Angalia katika Sahihi Muslim hii hadithi ipo. Masahaba bwana walifanya maulidi sawa sawa, na anasema mwanachuoni mmoja anayeitwa al-Imamu Suyuti rahimahullah, anasema katika kitabu chake Al-Masail fi Sharhi Ash-Shamail, anasema ma min muslimin, hakuna muislamu yoyote qaraa maulida nabii sallallahu alayhi wasallam fi baitihi, akawa anasoma maadhimisho ya kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam nyumbani kwake, aidha kwenye maeneo yake akawa anasoma, illa, isipokuwa rafaa Allahu alqahta, isipokuwa Mwenyezi Mungu kwanza ataondosha ukame kwenye hayo maeneo. Kwanza Al-Imamu Suyuti ni mwanachuoni mkubwa na ni mfasiri mzuri wa Qur'an, katafsiri tafsiri yake Ad-Durr al-Manthur, tena katafsiri bil Ma'thur. Anasema kwanza ataondosha ukame kwenye maeneo ambayo watu Muislamu atasoma maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia akasema walwaba, na ataondosha Allah matatizo, maradhi makubwa makubwa, walharqa, na kuungua, yani kama kutaka kuungua moto palitaka pataifike kwa sababu ya kusoma maulidi ya Mtume katika eneo hilo, Allah subhanahu wa ta'ala ataondoa. Lakini pia akasema miongoni mwa maneno ambayo aliyesema al-Imamu Suyuti rahimahullah katika kitabu chake hiki, katika miongoni mwa mambo anasema pia ataondosha walbughdha, ataondosha kubughudhiana. Yani watu wakiwa wanasoma maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zile bughdha bughdha zile zisizokuwa na maana zile zinakaa pembeni. Lakini pia walbaliyati, na mabalaa, wanakbati, na matatizo, wa aina sui, na jicho baya, Mtume anasema al-ainu haqq, kijicho ni haki, ni kweli. Na Mtume anasema katika riwaya, hakuna vifo ambavyo vimekuwa vingi zaidi isipokuwa vifo vinavyopatikana na vijicho. Yani mtu anakutazama kwa jicho baya, hakupendi, anakusababishia matatizo na mpaka kufa utakufa. Ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyotufundisha. Kwa hiyo nyinyi someni tu maulidi ya Mtume Muhammad, haya mambo mengine yote yanakaa pembeni. Akaendelea akasema atayaondosha an ahli baiti, kwa watu wa nyumbani. Lakini anasema idha mata, pindi atakapokufa, hawana Allahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atafanya wepesi katika sakarati almaut, katika kilevi cha umauti, wakati inatolewa roho yake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamfanyia wepesi kabisa katika umauti wake. Halafu akasema pia ataingia katika pepo, ataingia katika pepo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisa kwa sababu amesoma maulidi ya Mtume Muhammad. Kufanya hilo isipokuwa ni kwa sababu ya mahaba ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na Mtume anasema man ahabbani kana ma'i fil janna, atakayenipenda mimi basi atakuwa pamoja nami peponi. Huyo ndio nani? Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo kujipendekeza kwa Bwana Mtume Muhammad na kufanya haflati kama hizi kwa ajili ya Mtume Muhammad, matatizo yanaondoka. Wewe ukiona kila siku wanaume wanakudanganya, watakuoa, watakuoa, hawakuoi, basi wewe jipendekeze kwa Mtume, soma maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mswalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah atakuletea mwanaume mwadilifu, mkweli na ambaye utapata kuburudika katika maisha yenu. Na Mtume anatupenda sana sisi kuliko tunavyompenda yeye. Mtume Muhammad siku moja wakati anaenda katika msafara wa Mi'raj, msafara wake wa Isra na Mi'raj, anafika kule, anafika katika ile mbingu ya mwisho, mbingu ya saba. Bwana Mtume anataka kuvua viatu ili aweze kwenda kuzungumza na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuuliza, lima takhla'una alaik, kwa nini unavua viatu vyako? Bwana Mtume akasema, mimi navua viatu vyangu kwa sababu naogopea nisije nikafukuzwa na nikapata machungu ya kufukuzwa katika sehemu hii takatifu. Lakini pia miongoni mwa hayo naogopa yasije yakasemwa yaliyokasemwa kwa Nabii Musa alayhi salam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, kama itakuwa kama Musa in kana arada, kama alikuwa ametaka, fa anta almuradu, basi wewe umetakiwa. Musa alitaka mwenyewe kuvua viatu, akaambiwa fakhla'na alaika, wewe umetakiwa kwamba usivue viatu. Wa in kana ahabba, kama alikuwa amependa, fa anta almahbubu, basi wewe Mtume Muhammad wewe ni mwenye kupendwa. Sal, omba chochote unachokitaka Muhammad. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama akasema, mimi simuombi Amina mama yangu, allati waladatni, ambaye amenizaa, wala Halima, wala simuombi bi Halima allati ardaatni, ambaye kaninyonyesha, wala Fatimata binati, wala sikuombi Fatuma binti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, binti yangu sikuombi, lakini ninachokuomba mimi ya Rabbi, ummati ummati, na kuomba kuhusiana na umma wangu umma wangu. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anavyowapenda umma wake. Allah akasema, ana latifu, mimi ni mpole sana, wa anta sharifu, na wewe ni mtukufu, na viumbe wako nawajua ni kuwa ni khalfun dhaifu, viumbe dhaifu.
Hivi unadhania vipi kiumbe dhaifu aliyekuwa kati ya mpole zaidi na kati ya yule ambaye ni mtukufu ambaye ni wewe Mtume Muhammad? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, hakika yangu mimi nitakigawa kiyama shatrain, vipande viwili. Kipande cha kwanza kitakuwa ni cha kwako wewe, utakuwa unasema ummati ummati, umma wangu umma wangu. Mtume anauombea umma wake. Lakini kipande kingine wewe, anasema mimi hapa nitakuwa nasema rahmati rahmati, huruma yangu huruma yangu. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala atauhurumia sana ummati Muhammad. Sallu ala habibi Muhammad. Ndugu zangu Waislamu, haya majambo ni majambo makubwa sana, ni majambo ambayo watu wamefika daraja kubwa na watu wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Kubwa zaidi ni kudumu katika kheri za namna hii, na wala msisikilize yanayosemwa kwamba hamna maana yoyote, hampati chochote, hamna. Ile ni chuki tu dhidi ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hakuna jambo jingine, ni chuki tu, chuki tu basi. Kwa hiyo lazima tujitahidi kushikamana katika kuhakikisha tunamuadhimisha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, lakini pia tutekeleze maamrisho yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mafundisho yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Hii inakamilisha katika maana ya kumpenda Bwana Mtume Muhammad. Miongoni mwa alama nne za kumpenda mtume ikiwepo na kutekeleza maamrisho ya Allah na mtume wake na kujiepusha na makatazo yake. Tujitahidi katika hilo, tujitahidi kuisoma dini yetu, tujitahidi kuelimisha jamii yetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala atatujalia tutakuwa ni katika wale min ahbabi rasulillah, ni katika wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad, wapenzi ambao Bwana Mtume alikuwa siku moja analia, maswahaba wanamuuliza ma yabukika ya Rasulullah, nini kinakuliza ewe Mtume wa Allah? Akasema mimi kinachoniliza ni ahbabi, wapenzi wangu. Maswahaba akasema sisi kwani si wapenzi wako Mtume? Akasema hapana, nyinyi ni maswahaba wangu, antum ashabi, maswahaba, wapenzi wangu mimi hawajaniona, watakuwa wananipenda lakini mimi hawajaniona. Mtume alikuwa anatulilia. Kwa hiyo tutunze heshima hiyo ya mapenzi ya Bwana Mtume Muhammad kwa kutekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.